Maji umetumia wewe?
Asa atatumia nani? Humu ndani tunakaa wangapi? Tunakaa watatu. Mimi, wewe na Siyawezi. Siyawezi sasa hivi hayupo. Tumebaki mimi na wewe. Nani atumie kaa sio mimi? Mimi ndo niliyotumia.
Si ajabu, huo ni uonevu ndugu yangu. Kila siku wepo unaamka saa 4 asubuhi. Mimi kila siku saa 12 asubuhi niko macho. Nioshe mijombo, nifanye usafi ndani, nijaze maji. Wewe ukiamka unachukua unapita tu ndoo unaenda kuoga unaondoka. Kwa sababu gani lakini?
Uonevu, si ndio? Naamka saa 4 asubuhi kwa sababu unakesha na watafutia chakula nyinyi watoto wa kike. Mko watoto wa kike wawili, watu wazima, mna uwezo wa kujitegemea, lakini mimi niwatafutie kula, nirudi asubuhi nilale hadi saa 4 niamke. Kwako unaona shida sana au unaona nafaidi sana? Haya, nikuulize labda kitu. Haya maji niliyokoga umeyatoa wapi? Kusema labda imekuuma sana, nimebeba nimeteseka kichwani, umeyatoa wapi? Morogoro? Ifakara? Mahenge? Chalinze? Kilosa au Migelegele? Kosa maji kukatika, maji yamekatika na ndio maana nimeyaona haya, nimeyachukua nimeenda kuyaoga. Ulikuwa unataka nini? Ila wewe tu roho inakuuma. Mimi ninavyowatafutia chakula, mbona siumii? Na kesha usiku huko, mnajua nanusurika na nini? Nyinyi mmelala tu hapa. Niacheni niamke saa 4, saa 5 haipo.
Jamani, jamani, tuheshimiane. Kitu gani mikelele ya kutwa nzima? Ha? Basi kumekucha nyumbani kila mtu atajua. Niulizeni nimetoka wapi? Mimi nina habari moto hatari.
Wewe tena. Haya, kilichokutoa asubuhi subuhi ukaenda kuhangaika kusompa na mtaa, umeenda wapi? Weka hela basi hapo mezani.
Kwa Frank.
We mtoto wewe. Umetoka kwa Frank kutafuta nini? Lakini we siyawezi jamani, wewe siyawezi. Mbona siyawezi? Una matatizo wewe, uyawezi kama jina lako. Kwa Frank umeenda kufanya nini mdogo wangu? Tulishafukuzwa ile sehemu. Kipi kilichokuwasha ukatoa hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa Frank? Ni kitu gani? Au unamtaka?
Kwa kumtaka yule uongo dada, nisikudanganye. Kwa kumtaka yule uongo. Yaani design sampuli ya mabwana zako wote 250 sio 300. Mimi hamna hata mmoja wa kutembea naye. Alafu nisikize nikwambie, mimi nilifuata godoro, sina hata kingine nilichokifuata. Gui! Hujachoka kulalia mbavu za mbwa au kitu gani? Na unajishaua, kaa ufanye usafi, mambo mengine hayakuhusu kelele. Haya, nimefuata godoro unasemaje?
Ilo godoro umeenda kulifuata, ilo godoro alikwambia anakupa.
Na alafu kitu kingine nimeenda kukuombea msamaha shoga yangu. Sasa hivi hapa mnyama tunamnayo tokea wachane na Frank. Siende kuomba msamaha kitu gani?
Hivi mbona ueleweki wewe siyawezi wewe? Mbona unashindwa kujishikilia kama jina lako? Mbona unapenda kunitia aibu mimi kwa wanaume zangu wewe? Nilikutuma? Nilikuagiza? Kipi ambacho kilichokuwasha mpaka ukaenda kwa Frank kuomba msamaha?
Njaa. Kitu kingine sasa, mwenzangu nilivyoenda mule. Bwana Frank ana vitu. Tuendege mbele na kurudi nyumba japokuwa tutoka tufiki. Lakini ana mwanamke fulani. Yule dada kwanza hapo kaingia. Unamjua Nyigu? Unamjua Nyigu wewe? Huku kavimba na huku kavimba katikati kanyingi. Ndio Nyigu alivyo. Yaani nakwambia mtoto katoka hivi nakwambia cheupe, kitoto kizuri, kitoto akivai hata blazia unaambiwa haifai. Wewe mwenye shepu kama kombe la dunia pale uingize. Basi nikaanza kumsifia sifia pale. Sifie mama, sifie mtoto karainika, karainika. Akanikaribisha ndani. Zile lao umezikosa. Tumeambulia zile zile energy na wewe ndio umeambulia zile zile. Ndani mama nimekutana na miegi chopu. Misambusa ile ndani wanajaza nyama, sijui nyama nini ile, ipo ndogo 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 sio anaifanyaje? Ile kachori mama, ushaikula kachori ya jelo? Kachori ya jelo ushaikula? Unaishia hizo hizo za kwenye mitaro ya maji machafu, kachori za shilingi 100 na ndio utaishia hivyo hivyo. Umekosa bahati wewe. Unamwendekeza yule bwana wako mwenye kichwa kimemtanuka kama kitu gani? Anayekaa kiparang'anda. Kitu gani? Kwa Frank nimekula mama. Nimekula. Basi kama kawaida yangu mwenzenu Mungu kaniumbaje sijui mimi. Najitahidi lakini siwezi. Yaani kuishi na sumu kwenye moyo wangu siwezi. Kwa nini moyo ubasi? Nitakuja kupasuka moyo nitoke damu puani. Siwezi. Nikaanza kuongea shoga yangu. Nimemwambia ukweli ukapime. Usidengelele kukaa na wewe Frank hapo ukamuona mzuri na hicho kipara chake kama kinachajiwa, ukinameremeta kama kisijui nini. Dada yangu ana mabwana zaidi ya 300. Nimwambia tu kweli, akapime. Kwani uongo dada, una mabwana 300? Mwingine akaita nyanya chungu moja, mwingine bamia, mwingine nini, mboga inapikwa hapa utazani ya shughuli. Hao mabwana wangapi? Si 300 sijui. Lakini mimi sijakunanga, nimemwambia tu kweli. Sasa mimi nimekosea wapi mimi? Si ndio dada?
Peleka miguu yako huko, mtoto unatembea utafika umelishwa miguu ya kuku.
Afu njaa inaniuma shoga yangu. Kule nimekula lakini vile vitu vyenyewe vya kizungu afu vya baridi, juisi ya baridi, hamna chai.
Irene, naomba unifungulie Irene. Irene, unajua mimi nahangaika hivyo kwa sababu nakupenda Irene. Irene, usinifanyie hivyo Irene, nifungulie. Irene. Irene, unajua mimi siwezi kuishi bila wewe Irene. Mimi nahangaika, nakosa kosa na magari kwa ajili yako Irene. Irene, nifungulie. Yaani japo nisikilize hata kidogo, hata dakika moja Irene, nisikilize Irene. Yaani Irene unataka mpaka nimwage michozi hapa nje kila mtu anione. Irene, mimi mtu mzima Irene. Sitaki nikaibika hapa nianze kulia kila mtu anishangae Irene. Naomba japo hata dakika moja tu. Dakika moja tu unisikilize. Yaani ndio nayo moyoni Irene. Wewe ndio utachagua sasa ni unikubalie au usinikubalie Irene. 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 Irene mpenzi wangu. Punguza hasira. Unajua Irene, wanaogombana ndio wanaopendana. Na tukigombana kama hivi, tukikaa tukisuluhishana, yani mapenzi yetu yataendelea kuwa mazuri Irene. Irene. Ha? Unajua Irene, yani mimi nikifikiria zile ahadi zile tulizokuwa tukipeana kwamba tuna mambo mazuri mazuri mengi yanakuja. Leo kweli Irene, zile ahadi zetu tunazivuruga Irene. Siamini ni kama kweli ni Irene yule ambayo tulikuwa tunacheka tunafurahi. Ile Irene umenichenjia, hutaki hata kuniona. Irene, naomba basi unipe hata nafasi nyingine ya mwisho. Irene. Yaani sasa hivi mimi kwambia haki, yani Irene mimi sasa hivi nitakuwa makini sana Irene. Hata ukinituma nitakuwa nakimbia kama mtoto mdogo. Yaani sitotaka kukuuzi kwa kitu chochote Irene. Naomba tu nafasi nyingine Irene. Irene, unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Irene. Yaani hata hivi unavyokuwa umeninunia, yaani mimi roho inaniuma, yani inaniuma, nasikia ni kama kuna kitu kingine kama kidonda kiko kwenye moyo wangu Irene. Irene. Irene, unajua mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzako. Naomba unionee huruma Irene. Nisamehe. Sawa mpenzi wangu. Lakini Irene, hivi hiyo roho ambayo umeitoa wapi? Kwa sababu Irene mimi nakujua mimi, yani Irene wewe. Yaani Irene, wewe mbona tafanani sura yako na hiyo roho ambayo umejivisha sasa hivi? Unakuwa kama unakaanga sumu Irene. Ah, usinifanyie hivyo bwana. Irene, unajua usione mimi nakubembeleza hivi Irene. Yaani mimi na historia ndefu sana kuhusiana na swala la mapenzi. Yaani sisi katika familia yetu sisi, yaani kama tumeathirika na hicho kitu. Yaani mimi ninavyokuambia hivi, hata familia yangu ikija kusikia kwamba mimi nahangaika na mapenzi, watajua ndo yale yale. Sisi tulikuwa tuna babu yetu. Babu yetu alikuwa na uwezo. Umeona?
Akawa na mke wake. Baadaye yule mke wake akaja akamkataa babu. Umeona? Babu yetu akaanza kumwomba msamaha yule mwanamke. Mwanamke akawa hataki kumuelewa. Babu hadi anagaragara, anajirusha kwenye matope, anafanya hivi, mwanamke asikii wala muoni, kakataa katu katu. Uamuzi aliochukua babu sasa. Yaani mpaka hata sasa hivi mimi kukuhadisia ni roho inaniuma, najisikia kulia, ni machozi yani kabisa, machozi yani naona yanakuja. Babu wetu uamuzi aliochukua yani ulikuwa sio mzuri mpaka sasa hivi yani. Babu alijinyonga akafa.
Kwa hiyo
So yani ninavyoongea hivyo kwamba yani kitu si tumeshaathirika. Kwa hiyo na mimi unavyonifanyia hivi yani naona kabisa yale yale ya babu, yani kama vile vile babu. Na hata ndugu zangu wakijua hili watajua kabisa kinachofuatia ni kama kile cha babu hiki. Unafikiri yani kuna kipindi yani umeona nikiangalia hata migorofa ile mikubwa natamani nipande juu nijiachie tu nipasuke. Sababu sitaki kufanya kama vile alivyofanya babu. Yaani kuna kipindi natamani nichukue hata lami, sikula wanatengeneza lami barabara kule. Nikatamani nichukue ile lami niinywe yote ingie tumboni kwangu igande tu hata nigeuke kwa barabara sawa. Hata sielewi yani. Alafu hata wakati nakuja huku nikutana jamaa yule anauza sijui sumu panya yule. Sumu panya, sumu panya. Nikatamani ninunue kimfuko kikubwa kile alafu ninywe. Yaani Irene, yani mimi sasa sijielewi Irene yani. Yani mimi sielewi yani cha kufanya Irene. Kweli yani hapa mimi maisha yangu umeyashika wewe. Yaani hapa ukiamua hata mimi hata sasa hivi yani sijui ni meza hata hichi kimeza mimi naweza nikameza. Hata mimi nikumeze naweza nikakumeza. Yani hata sielewi. Yaani nipo tu yani.
Sasa Frank, ulikuwa unataka nikusaidie nini?
Turudiane au kavi tukapime. Tucheke afya zetu. Lakini mimi na wewe, lakini mimi mzima na wewe juu mzima wewe. Na kama uamini tupime. Mimi kama vipi nikachukua hata nani vipimo tuje tupime hapa hapa.
Sawa. Kanunue uje navyo hapa tupime.
Nisubiri hapa.